Hey, ni aje wasee, Alberto hapa Maisha States. Niko job hapa hivi, trip ya mwisho. Nafunga job bana mazee. Hii job mazee imenilemea leo. Kafikiri itakuwa na day off leo. Kesho ni holiday, ni Thanksgiving. Alafu Friday ni Black Friday. Alafu weekendi, alafu Monday tunarudi job tena. So mazee, Thanksgiving ndio soka nakula turkey, Turkey Day ni kesho. Alafu Friday ni ma shopping zinaanza za Chrissy officially, ma discount na kila kitu. Everything imekuwa kwa stock the whole of this year, hizo ma stock na kila kitu. They are trying to get rid of it. Sasa itakuwa na discount na kila kitu Black Friday. So mimi naona labda ndachukua kamera ingine hii Black Friday. Tutaona vile inaenda. Labda ndabuy kamera ingine ya kuongeza kwa mavida hapa bana, ama vipi? Hizi ma GoPro zimekula job sana. Juu kuna wanataka hizi ma GoPro mtaani. Tutakupanga vile tutawatumia baadaye ama vipi? Sio ni idea poa ama vipi? Niambieni bana. So ndio hivyo mazee. Black Friday inaanza hii weekendi, trip ya mwisho. Nikamambo na woohoo, woohoo, finally we've made it. Nimelemewa ni aje, nimelemewa sana hii weekend bana. Nikaa nimekuwa job 5 days. Nimeanza na ile photoshoot ya Sato, ilisha midnight. Sunday kuedit mapicha, Monday nikawatumia hizo mapicha, nikaingia job moja noma sana Monday. Tuesday job moja noma sana. Leo imekuwa poa kidogo but usingizi imenilemea. Nikilala kama 6 hours hivi. Yes, hii finally, if all goes well, so far so good, tamaliza siku poa kabisa. By the way, kama mnijui wasiwanijui, jina yangu ni Albo, 2 minutes in bana. Nikana jina yangu ni Albo, channel ni Maisha States, mazee. Nimetry angle moja mpya hapa hivi, nikaliza ma clamps na show baadaye. Tuone vile inakaa sasa, tuone kama itakuwa ita change improvement kidogo na mavida ama vipi? Ikiingiana na buy kamera nyingine moja, niko na kamera za nguvu tu hapo kwa truck ama vipi? Tuachana ma GoPro. Jumazi tunaingia ile session ya giza, niko na kamera moja ile iko good on low light, itakuwa poa sana ama mbili. Naona? Itakolea sana. So ndio hivyo mazee, nafikiria kama Black Friday kama itaingiana, juu na cashback, nachukua kamera ingine bana. Naona? Juu lens naye ishalipwa ile job ya weekend imebuy lens. So na kama nina so mbili imebaki, nikaongeza ingine mbili tatu hivi, naweza kwa mpangoni bana. Unaona? Nichukue kamera nyingine tena. You know, you never get sick of cameras bana. Najua what I need. I need one more maybe. Ya kuvlog juu hii inapatiana. Hii inapatiana by the way. Hii hapa, si mnaiona? Hii. Hii inapatiana. So lazima ni replace hii na ingine. Juu December inakaribia bana. Tukifika 10K ndaamua niseme, ah, what the hell. Niaje tuko na raffle. Boom boom boom. Msaa kula hii kamera. I make video. Alafu msaa amenibuyia coffee, nashukuru. JP, nashukuru sana coffee. Thanks for the coffee. Na ninunue alafu nikunywe mbele yako, utaniona kunywa coffee. Thanks a lot. Tutaongea hivi face to face. Ukinibuyia coffee nakupigia simu. Nakupigia simu by the way. Hii itakuwa if you buy me a coffee I give you a call. Shukran, tukunywe coffee pamoja ama vipi? Kama ni buy a coffee, nafaa tukae chini tunego ama vipi? Anashukuru sana by the way. Ukibuy a coffee, buy me a coffee down in the description below. Unasaidia channel by the way. Unasaidia channel. Pia nakupatia shout out. Naona tunaongea. Naona. Ni kama ile mwaga mse uko busy, si kupenda kwangu mazee. Unajua kila mtu time yake ni precious. Alafu nimepost video ya Fanaka. Sasa kama video yote full ni aje. Kaida ni hivi. Akisha post hiyo video yeye mwenyewe kwa channel yake, ndamuomba permission. Alafu ni post pia nyinyi kwa hii yetu ama vipi? Unajua ni video ya mtu hiyo, si video yangu hiyo, ni video ya mtu. Mimi sipendi mambo za material ya mtu, material ya mtu. Nikifanyia msee photography analipia, siwezi share hiyo picha, ni zake. Unaona? Ni zake. Unless ni allow. Unaona? Juu amelipia, ukilipia ni amelipia, nimelipia. Hapa maisha sasa, so video zote ni za free hapa. But kama msee amelipia hiyo ni yake, hiyo ni private property, unaelewa? So Fanaka yake ni private hiyo. Namuuliza though, kama hiyo ngoma sijui kama ni copyright, namuuliza though. Kama je copyright, hata sitawaambia, mtaiona tu hapa yote. Kama vipi yose? Na concert zake kadhaa by the way.
Kama nitakueleza video niambie mapema, ndawaletea video zote. Fanaka Nation. Nimemrecord kama Afrobeat ngapi? Afrobeat dance party kama tatu. Ilimisia last year ikianza. Nimeenda, ilikuwa na winter Afrobeat dance party, spring, imekuwa spring, summer, fall, alafu winter inaingia maybe December something. Unaona? Afrobeat dance party. So ndio hiyo bana wase. Nasikia poa mazee, hope siku iende poa. Nimevunja mud flap. But hii ndio fix tu, hiyo si big deal anyway. Mud flap hiyo happen hiyo. Na ba ile iko flexible, ile iwezi katika bana. Unaona? Lakini JP mazee, thanks for the coffee. Nanunua, tapigia simu tukunywe coffee tukiongea. Ama vipi JP? I will find you. Nakitafuta. Nashukuru sana by the way, nashukuru. It's a good gesture mazee, amenibuyia coffee. Kuna hiyo link in the description, buy me a coffee. No. Ndio tuongee, tunaongea. Hiyo ndio buy coffee tunaongea. Niko promote channel hiyo. Unaona? Like, na kama huwezi pia si normal, sijali sana. Bana kupigia simu. Nasema tu ni ile shukran, namwomba shukran kwa kubuyia coffee. Unajua ni he went out of his way to do that. So hiyo na appreciate sana by the way. Nyie mjui bana. Yeye ni best yangu sasa. Eh, kokoro. Nataka sita na makabe na microphone. Siwezi nini, siwezi chapa chest, labda nichape hapa juu. Hapa hapa. JP, wewe ni msee wangu hapa hapa juu. Na audio hapa kwa chest. Ah, kama mnaiona, sijui kama mnaiona. Unaona? Ah, sikia poa mazee leo. Nime look forward to hii day mazee. Job katika kidogo tu tukule break bana. Wah! Wa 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 wa. Chapa job sana bana. Ah, traffic imeshika. Wasa toka job sasa hii. Leo ni holiday bana, itakuwa Eve. Sijui kuna activity gani, but nimechoka mazee, nimeisha kidogo, nimeisha. Naona nimeisha, nimeisha sana. Sijui kama naweza toka nje leo, nataka kulala kwanza ni catch up. Ndio niwapigie video za kesho ama vipi wasee? Si ni hivyo ama? Tulia leo nipige video ya kesho mazee. Sina energy kabisa. Nimekuwa kutoka saa 5 uko tu back to back to back to back to back. Umeona? Kila at least hiyo photoshoot imenibuyia lens ingine. So hiyo si mbaya. Niambia msee nampigia simu ina beat. Niko juu ya video saa hii. Eh? Money maker. Toboa hii hapa hivi acha ni hepe bana lights. Iza iza lights, iza iza iza. Kadishaenda hii ni truck, haisemange mara moja, we don't stop in a dime. Ah man, nimechoka ni aje. Nimekuwa na usingizi tangu weekend. Chini kunywa hii nini yangu smoothie. Approaching full tena. What the hell? Kumeendaje kwani leo tena? Hii story ni gani tena hii leo? Approaching full, park regeneration available. Press OK. Haki ya nani? What the hell is this now? So madei inaenda poa tena, imerudi kwa regen tena. Job ya jana hiyo, ilikuwa job ya jana hiyo. Ile tuko naenda haraka haraka ile. Ah, wanana bana bana. Nilikuwa nasema hii itaenda poa sana. Imesema regen, nafaa nisimame nifanye regen. Koga hivyo bana. Hii story. Man. Hii ni job ya jana na juzi. Niko na watch. Press OK. Kwa niko na regen bana. Vipi bana hii story bana? Ah, sawa tu sawa bana. Ndio hivyo bana. Sasa hivi akili imechanganyikiwa kiasi. Hii ndio hivyo bana, inataka regen. Regen ile ina clean hiyo exhaust system. Hiyo take kama 2 hours. And I thought my day was going great. Tumeanza na hii shughuli nyingine tena hapa saa hii. Ina ban. Hebu nione kama ina ban.
Ina ban vipi tena hii? Nasikia kiban. Ah, ina ban. Fanya regen tu. Utaona. Sasa sema zee ndio hivyo bana, acha nikamwaga hiyo mzigo bana. Nimewachia kitu kutoka jana na juzi alafu leo ndio imejaa bana. Kaga hivyo na kaga hivyo saa zingine. Naona so leo when you least expect it, that's when things go wrong. Na power ba lazima nifanye regen. Job ya the last 2 days niko very short distance. So nilikuwa najua najaza kitu haraka haraka sana. Fanya kwa parking lot kama itaingiana. To start regen, press OK. Kia nani? So far so good. So ni sakanya hapa ni aje? Ah, wasee, acha nishike tu hii simu. Ni bro. Sema ni aje? MB. Sasa basi. Poa poa. Sasa. Poa poa. Nakuja hivyo basi. Okay. Ah, wasee. Bana. Ni bro huyo hivyo nataka nimchukue awachendai kwa mechanic alafu nimpitie. Muda fulani hivi. Nimejaziwa hii mzigo wake nani wewe? Amenijazia ni aje? Na hiyo gauge mazee. Hii niko overweight mbaya. Hata inakataa kusimama. Asa overload ni aje? Umejaza kila kitu. Jela yangu sichafuke bana. Ah, it was going good. You can see. You can see siku bana. Nataka nifanye part regen tena. Ah, lakini poa tu, ni poa. Yote kama 1 hour hivi karibu kufanya regen. So mimi nafurahi naenda home kulala. Inakuwa hivyo by the way. Sasa una wish upate day off, ni jobs na come back to back to back to back. Umeona inakuwa tu hivyo. Nimeanza saa to, nimeenda the whole day, yani nilikuwa the whole day after napiga picha mpaka midnight. Nikaamka saa nikalala kama 6 hours, nikaamka 7 asubuhi nikaanza kuzi edit hizo picha. At least niwapatie zile batch za kwanza za kushare social media. Nimewatumia kama so hivi, alafu I'm still working on them hizo picha hizo za hiyo event. Alafu Monday kapewa job. Nimeenda job moja mazee ni ngumu kali ni aje Monday. Tuesday. Tuesday job moja noma sana. Wednesday. Wednesday leo sasa ndio hii. Sema labda napata day off Wednesday. Wapi? Job tena. Ndio hivyo bana. When you wish for a day off, that's the day. Your day off. That's one day unaambiwa ni aje. You're thinking about a day off? Oh, forget it. Utakuwa hapa job the whole day. Taki mchezo bana. Hii place nishai come. Ni place sija post hiyo video. I got to do video leo juu hizi video nisha do mob sana hii route yote hii. Niko na backlog moja noma sana. Labda nazipost kwa Al Haul, ile Al Haul Incorporated, juu ndio channel ya trucking anyway. Ni vile wasa huku waelewi Kiswahili. Ah, shauri yao. Wata translate. Ama tutaibring pia kwa Swahili Nation ama vipi? Kafanaka Nation. Jaza hii kitu mbio mbio ni aje? Approaching full, part regeneration available. Okay.
Tajaribu, inaweza kataa kunini kuifanya tena. Hii gari mazee hata sijui. Naishughulikia this weekend though. Jumatatu nataka nichape chape job bana. Nimekaa home kama siku 4 last week. Kama gari imezimika, tuko poa. Sikia masauti sauti hapa. Oh, hiyo nyuma imezimika. Oh, bado iko, kila kitu iko poa. Hatuendi mbali sana, tunakaa hapa karibu tu by the way. Hiyo next time tunaingia hapo tu dump alafu tuishie. Oh, ameni overload nianze. Wow. Wow. Ni overloaded. Lakini ndio hivyo. Hii hata si legal weight hii. Hii ni noma hii. Hii video imekuwa na interruptions more, but sijui kama post. Tutaona tu. Nimelost ama ni hapa, nimelost. Ama ni next one. Yani next one, sija lost. Maybe. Tuangalie map bana. Changanyikiwa hapa. Eh, nimelost. Definitely nimelost. Ah, sawa tu, sawa, tuingie freeway, si mbaya sana pia. Freeway ni poa pia. Chapaka shoti hapo haraka haraka, lakini ndio hivyo. Hizi ni ma vineyard, kitu kaa hiyo. Wanapanda mamiti hapo na support. I think ni vineyard. Nasikiaga na do sana, sijui kwa nini vineyard hiyo na do. Sijui ni statics ama kuna do ya wine. Eh, wine ni expe. Kifunga wine ni expe sana. Kwanza wache age hapo number 1943. Nilipa sijui so moja pa shot. Ndio hivyo. Ni long term, ni patience ya mkulima. Hii truck ina vituko bana. Sijui ni park nishughulikie baadaye ama nifanye nimalizane naye tu saa hii. Anamalizana naye saa hii, nataka by Monday ikuwe poa. Sasa story mob bana. Hii mambo ya regen hii, story mingi sana. Sijui kama mnaelewa ni nini, ni DEF ile system ile. Wale kama na law moja ilikuwa 2008, ile diesel inatoka kwa exhaust inacleaniwa. Ilianzia Europe. So unaongeza nini inaitwa DEF, diesel exhaust fuel, ina mix na exhaust alafu ina clean. Ammonia na maji ina clean hiyo carbon. So sijui ina release nini, carbon dioxide, sijui ndaangalia hizo nini, ndawaposti hapa kwa video mjue ni nini kabisa. DEF system. Sasa inasema packed regen available. Ndio hizo jobs za the last 2 days zimenilemea hivyo. Nasikia na clean, lakini clean poa sana, sijui kwa nini. Railway crossing. Tangia road hapa polepole. Melta mbili sasa. Nini tena? Nini tena gari bana? Nataka kwenda Thanksgiving bana. Nina story mingi tena. Nasongea huyu msee ingia aende kwanza. Sasa nimsongee. Anakaa mbio sana teketeke. Enda bana msee wangu, enda, enda, enda. Enda. Anaogopa ni mnyanyezi labda. Ameogopa. Amwachie aende, hataki kuenda bana. Place naingia tushakam huko before. Bidaa moja nikanatoka naye kwa nini kwa shop na kamchukua mchanga huko. Leo na bring mchanga hapo, so ni reverse hiyo story. Hii video imekuwa random ni aje, hata siku hope itaenda hivi. Nakwanga hivyo mazee, sasa leo una look forward to the day off. Your truck inaleta shida. Nataka packed regen. Naelewa, naelewa, naelewa. Tunaelewa hii story bana. Unaona? Na bro anataka nimpatie ride. Ah, so many overload ni aje. Ni noma sana. Hiyo nayo imeshinda leo. Oh, performance.
The quickest way kwenda itakuwaje? Niteremka tu chini vile nikam. But nakuwa na bro, so namalizia hii vida hapa hivi, hata sitaenda mbali sana. Nikisha dump hii load, namalizia hapa. Tumalize naye siku. Kama mtaiona hii video hata sijui. Hii imekuwa ni random sana. Ilikuwa kwa flow poa lakini imeflow a little bit weird. Tuangalie mahali tumefika. Ah, karibu, nakaribia, karibu, karibu. Unaona nikiweka hapa hivi GPS 0.7 miles.
Half a mile, turn right onto Dedrick Avenue Southeast.
Aha, si mbali sana, karibu hapa. Tuanze kusimama sasa. Hizi diesel particular filter mazee ni expe.
Turn right onto Dedrick Avenue Southeast, then turn left onto Deegan Drive Southeast.
Sasa ni overload ni aje?
Turn left onto Deegan Drive Southeast.
Nimelodiwa ni aje? Kusimama ni noma kiasi. Sawa, tumefika. Tumefika ile GPS lady. Have we arrived yet, GPS lady?
1,000 feet, your destination will be on the left.
Shaka muko before. Kuna video kadhaa sijui kama mmeziona bado. To Gil ama nini? Gridor Construction. Sijui kama nimepost hiyo video hata sijui poa. Ah, nilipost ni ile kuna kwa nianzia hapa hivi chukua sand. Tukamaliza sand yao bana. Ah, bro ni aje bana. Ni back up kidogo. Poa.
Semaje?
Eh.
Hapa yani anakuonyesha unaingia angle, unamwaga, unaona kumwaga hii side.
Aha. Eh.
Alafu unapiga U-turn.
Oh.
Naenda MD sahi.
Nakam. Poa poa. Hii truck na wa region ama ni baridi pia nini, weather baridi yoga inakatia kidogo. So place ndio hii mazee wasema mazee, kama ni first time kwa hii channel, jina langu ni Albo, channel ni Maisha States. Kama una swali, comment down below. If you want to join the family, shafika.
Destination is on the left.
Subscribe if you haven't already.
Kanoti, kanare, body to body, nagusa, ni sare.
Like the video for the algorithm. Ndio story ya leo, sasa hakuna story nyingine. Mama vipi? Poa poa basi.
Ngori.
So without further ado, see you on the next one. Ama vipi? So sawa say. Deuce, deuces.
Penya. Maisha States, Maisha States, Maisha States sisi tunapenda.
Camera 2.
Sio vile tulikuwa tuna expecta, tukidhania ni rahisi kuipenya.
Nimeingia vibaya.
Maisha States, Maisha States.
Back up tena.
Yo, States. Ha, Maisha States manze.
Leo nimechanganyikiwa ni aje? Niambie kitu. Sawa sasa basi baadaye basi.